Unajua mtu akikosa maneno ya kuongea huwaga anaropoka ropoka tu. Yes, sasa hiyo naweza nikasema ni kuropoka, lakini mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na Kizzo Boy wala sifikiriagi kama naweza nikawa na mahusiano naye, hapana.
Kwani unasema ufikiriaje? Kwani ana kasoro gani au hafai kuwa mwanaume?
Hana kasoro, ila mimi sifikiri kwamba anaweza akawa katika wanaume ambao napendana nao, kama anaweza fikia wanaume ambao naweza nikapendana nao, yaani afikia hata kidogo. Kwanza bado ni mdogo na isitoshe mimi ni kama mtu ambaye nipo zangu, na kusema kwamba vitu vya mahusiano mimi waga
Yaani ufagilii sana sana. Yaani uko busy na maisha yako.
sifagilii, niko busy na maisha yangu.
Bana, ni BIN K TV online hapa na Tiamu Baby. Yes, leo tupo kwa dada Tina hapa tunaona anapika pika nini eh? Mambo si mabaya, si unajua kumbe tuna wasanii na wenyewe waga wanapikaga. Nilikuwa sijui. Dada Tina inakuwa vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Naona unapika msosi nini au sio?
Napiga piga kisamvu sombe.
Kumbe leo unapikaga.
Nitakosa kupiga na mimi niko mwanamke.
Si unajua mastaa nini eh? Ukimwona barabarani.
Na ile inakuwa ni kujidanganya, sio kwamba kuwa msanii ndo unashindwa kufanya makazi. Hapana, mwanamke ni kazi.
Kwa nyumbani unapika nini, ugali vizuri, sufuria kubwa.
Yangu kabisa, napiga sana, napenda kupika sana.
Sasa dada Tina, tulikuwa tunajua kwamba hapa nyumbani unakaa na Willy Nunda. So sasa hivi hatumuoni kabisa, yuko wapi?
Willy Nunda nisema kwamba hata mimi nakuwa na siku mbili simuoni, kwa sababu aliyempokea ni mimi hapa. Sasa cha ajabu nafanya siku mbili simuoni. Sasa ni mwanaume, ni mtu mzima, huenda na vingine vyake vinamuhusu ambavyo mimi sivijui. Siwezi nikasema mengi. Kiukweli mimi niko na siku mbili simuoni tu.
Yes, hata kuzungumza nini amzungumzi katika simu.
Hata kwenye simu najaribu kumpigia inapita hapokei.
So unaweza kuwa hata uhisi sehemu labda alipo, labda kuhisi yuko sehemu fulani, labda kwa ndugu nini.
Ni mtu mzima. Yule ni baba na watoto kama mimi kwanza. Unasikia? Sasa kusema kwamba nimfuatilie kwenye mambo yake mimi siwezi, kwa sababu amekuja ni mgeni tu, nimpokee, mimi ni dada yake. Na tuendelee kufanya kazi. Sasa mengine mimi siwezi nikayajua.
Hata kama na so ni mgeni, so mgeni waga akitoka sehemu, ndio maana wanakwambia kuku mgeni hakosi kamba mguuni. So inabidi kuna oya sister, mimi naenda sehemu fulani natoka mara moja. So mtu anakaa siku mbili sehemu afu unashindwa kuelewa yuko wapi. Inakuwa sio poa kabisa.
Unajua yule ni mtu mzima, mimi ni mtoto kwanza kiufupi kwake. Sasa nikisema kwamba niwe namuulizia Willy Nunda vipi, sijui umetembea vipi, huenda atajiona vibaya kwamba kwa sababu amenipokea ndio maana nataka wewe na ni ananifuatilia, kwani mbona, yani unajua kila mtu na anavyoelewa.
Analifuatilia sana. Kila mtu na hali yake.
Unamuulizia kwa wema kwa sababu bado ni mgeni nini, kumbe anaelewa vibaya. Na
Anajifanya anajua sana mji kunizidi hivi na hivi.
mimi mwenyewe hapa nimekutaniwa hapa kuna, yani sijui naweza nikakwambia, naweza nikapotea hapa kempo. Mimi ni mtu wa kushinda ndani. Nikitoka ndani, yani naenda sokoni hapo, naenda kutafuta chakula, na sokoni waga siendi sana sana.
Labda ujisikie kitu na mnacho unaenda kutafuta sokoni.
Unasikia? Sasa yeye mwenzangu na mimi na kizani mji wote ameshafahamu. Sasa ni mtu mzima na akili zake.
Hata basi ni mwanaume anahangaika, si unajua?
Ndio hivyo nilivyokuambia. Wenda na mipango yake ambayo mimi sifahamu.
Baba ameshapata toto, si unaelewa tena?
Ameshawekwa na watoto, ndo watoto wa Tanga.
Kwa sababu kuna watu wanajua mapenzi, labda kaishafungwa huko. Mwangalie ndugu yako.
Wow. Nitamtafuta. Karibu.
Okay, poa.
Wenda kwake. Wenda kwake. Sina ustaarabu, sijiheshimu, wenda kwake anajua hivyo. Lakini kwa wengine ambao naishi nao ndo wanajua kwamba mimi ni mstaarabu au sio mstaarabu.
Au kuna kitu ambacho shehe kumfanyia ndio maana akaamua kuongea hivyo kwenye media kwamba alikuwa na date na wewe alafu mwisho wa siku kaamua kukuachana na wewe kabisa.
Wenda ndo anajua hivyo. Mimi sijui kama mimi Kizzo Boy kuna baadhi ya vitu tushawahi kukosana au nini, amna.
Lakini hakuwahi kukuambia wala kutamkia lolote kwamba anakupenda wala nini.
Amna, wenda alikuwaga napenda lakini hakuniambiaka.
Okay, poa. Vipi sasa kuhusiana na Team Striker? Wewe na Team Striker sasa hivi imekaa vipi kwanza?
Timu Striker wanafanya kazi yao na mimi nafanya kazi yangu. Yaani kila mtu, kila watu wako kivyao.
Yes. Lakini tunasikia kwamba nanili sasa hivi unataka kutambulishwa Team Striker wewe msanii wao wa kike.
Mimi uti na Brenda? Hapana. Ni habari ya uongo. Mimi siwezi kutambulisha Timu Striker. Ingelikuwa eti ningetambulisha Timu Striker, ingekuwa ni kitambo sana nimeshaingia kwenye timu nani ya Timu Striker, lakini nikataaga.
Yes, kwa sababu tunashangaa unataka kuingia Team Striker alafu nanili Uba naye tunasikia kwamba sasa hivi anataka kuingia Team Striker. So tukaona tuje tukuulize kweli unaweza kufanya kazi na Uba.
Bila eti kwamba kufanya kazi na Uba, kutumika naye nani kwenye chama kimoja. Mimi tu kwenye makundi waga sipendi. Sipendagi.
Wewe unapenda kazi za kujitegemea.
Mimi mwenyewe kabisa sipendagi mambo ya makundi makundi mimi. Naonaga ni vurugu tu.
Kizzo Boy unampa ujumbe gani au unamwambia vipi? Kwa maana hiyo kiki anayotafuta au trend kutrendi nayo anavyofanya inakuwa sio poa kabisa.
Yeye ni mtoto. Kwa sababu cha kwanza nimeanza game mbele yake na mpaka sasa naendelea, sijachoka. Sasa yeye ni mtoto. Nawe asikuwe naongeongea maneno tu, kwa sababu mtu amekupa nafasi, mnaongea mnacheka japo dakika 5, unataka ujifanye unamjua sana, sio poa. Kizzo Boy anifahamu mimi, hanifahamu, hawezi kusema mbele ya watu kwamba ananifahamu Kizzo Boy. Hamna. Umesikia? Tulifanya kazi tu na yakaishia hapo. Na sijui kwamba anaweza kaongea mengine kuhusu mimi, atakuwa ni ya uongo, huenda ndo kiki zao. Wanataka wasikie ambacho Tina Brenda atakiongea.
Tulikuwa tunajua kwamba hapa nyumbani unakaa na Willy Nunda. So sasa hivi hatumuoni kabisa, yuko wapi?
Willy Nunda nisema kwamba hata mimi nakuwa na siku mbili simuoni. Kwa sababu aliyempokea ni mimi hapa. Sasa cha ajabu nafanya siku mbili simuoni. Sasa ni mwanaume, ni mtu mzima, huenda na vingine vyake vinamuhusu ambavyo mimi sivijui. Siwezi nikasema mengi. Kiukweli mimi niko na siku mbili simuoni tu.
Yes, hata kuzungumza nini amzungumzi katika simu.
Hata kwenye simu najaribu kumpigia inapita hapokei.
So unaweza kuwa hata uhisi sehemu labda alipo, labda kuhisi yuko sehemu fulani, labda kwa ndugu nini.
Ni mtu mzima. Yule ni baba na watoto kama mimi kwanza. Unasikia? Sasa kusema kwamba nimfuatilie kwenye mambo yake mimi siwezi. Kwa sababu amekuja ni mgeni tu, nimpokee, mimi ni dada yake. Na tuendelee kufanya kazi. Sasa mengine mimi siwezi nikayajua.
Hata kama na so ni mgeni, so mgeni waga akitoka sehemu ndio maana wanakwambia kuku mgeni hakosi kamba mguuni. So inabidi kuna oya sister, mimi naenda sehemu fulani natoka mara moja. So mtu anakaa siku mbili sehemu afu unashindwa kuelewa yuko wapi. Inakuwa sio poa kabisa.
Najua yule ni mtu mzima, mimi ni mtoto kwanza kiufupi kwake. Sasa nikisema kwamba niwe namuulizia Willy Nunda vipi, sijui umetembea vipi, huenda atajiona vibaya kwamba kwa sababu amenipokea ndio maana nataka wewe
Ananifuatilia sana.
ananifuatilia, kwani mbona, yani unajua kila mtu na anavyoelewa.
Kila mtu na hali yake.
Unamuulizia kwa wema kwa sababu bado ni mgeni nini, kumbe anaelewa vibaya na
Anajifanya anajua sana mji kunizidi hivi na hivi.
mimi mwenyewe hapa nimekutaniwa hapa kuna yani sijui naweza nikakwambia, naweza nikapotea hapa kempu. Mimi ni mtu wa kushinda ndani. Nikitoka ndani yani naenda sokoni hapo, naenda kutafuta chakula, na sokoni waga siendi sana sana.
Labda ujisikie kitu na mnacho unaenda kutafuta sokoni.
Unasikia? Sasa yeye mwenzangu na mimi na kizani mji wote ameshafahamu. Sasa ni mtu mzima na akili zake.
Hata basi ni mwanaume anahangaika, si unajua?
Ndio hivyo nilivyokuambia. Wenda na mipango yake ambayo mimi sifahamu.
Labda ameshapata toto, si unaelewa tena?
Ameshawekwa na watoto, ndo watoto wa Tanga.
Kwa sababu kuna watu wanajua mapenzi, labda kaishafungwa huko. Mwangalie ndugu yako.
Wow. Nitamtafuta.
Okay, poa. Mi sio mwongeaji sana. Nahisi dada Tina ameongelea mengi kuhusiana na Kizzo Boy na amesema Kizzo atafute pesa au atafute, yani ajihangaikie kama yeye, asipende kuhangaika kupitia mgongo wa mtu fulani, kwa sababu ni mtu mwenye heshima yake na anajulikana na watu wengi. So anavyokuwa anaongea vile katika media inakuwa inamletea, unamchafulia mtu jina lake au unamshusha mtu hadhi yake. Ulikuwa na BIN K TV online hapa, na pia ningependa kukumbusha usahau Subscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BK TV Online.